Promover TV, a home of testimonies.
Mungu akaniziwa na hiyo accident, nikawa mzima. Wakanitegea, wakaniletea kama sorte ya malali ya roho kama tension. Yani walipima gisi yote kwa kusema wafanye nini, waniue, sababu nimetosha siri zao, sababu nimeelewa siri zao, sababu nimewaambia tu, nalilia tu, nikawaambia mwache kuharibisha hizo maroho za watoto ya Mungu, mwache kudanganya watoto ya Mungu. Ikabidi nikaanza kuambia mambo mko mnafanya sio mambo ya mzuri, haiko mambo ya kutoka kwa Biblia, ni mambo ya giza, mko mnafanya mambo ya giza. Ndio maana nikaanza pata vita. Lakini sikia, oh haleluya, Mungu alisimama kainuka juu yangu, Mungu akanipigania vita, Mungu akanishindia. Bendera ya ushindi ikasimama katika maisha yangu usiku kama vile mchana. Mtoto wa Mungu, kuwa hange, acha kwenda katika mamilima watu wenye hujui. Watu wanaenda kumulima kuomba, unaona bafata kule kumilima kuko mambo kule kumilima. Sijasema milima yote shetani iko pale, akili milima ya mingi siku hizi shetani amekaa kumilima. Jua najua Wakristo mnapenda maombi ya milimani, mnafikiri kwenda kumulima kule njoo Mungu iko pale. Mungu yuko hata munyumba yako, mtoto wa Mungu, hata kupiga magoti, hata kuchoo, Mungu atakusikia. Kwa hange, kwa hange kabisa. Wanaambiwa uongo, wamekuwa wengi, watumishi wa shetani wamejaa kumakanisa, bako wanaribisha watoto ya Mungu, bako na devie madeste za watoto ya Mungu, bako wanaribisha manyota zao, bako wanaribisha maisha yao. Shetani ameingia mu makanisa. Kuwa hange, mtoto wa Mungu, na kuya kukwambia kuwa hange, usikubali bakuombee watu ambao hujui. Sasa sikia, au wanabii wanajua kuongea kweli, watakwambia mambo yako, watakufunulia mambo mingi, lakini hawatunzaki. Mungu alisema okay, uko na hivi na hivi, sasa ya kufata ni nini? Hakuna che watakwambia. Na kweli hapo mahali hao watu wanasema, ukiingia katika kweli ndani yao machumba chao cha maombi, ndani yao makanisa zao, watu wanajaa hivi. Watu shida tuko nao sisi watoto ya Mungu, tunapenda sana unabii, tunapenda sana mambo wakwambie mambo ya maisha yako. Ndio maana tuko tunaanguka kumitego. Kuwa hange, mtoto wa Mungu, na kusi mtoto wa Mungu. Shetani ameka mu makanisa, batu wanadanganyiwa sana. Acha usitike bakupakale mamafuta, uji kwenye ile mafuta iko natoka. Mungu anatumika na tirel, hauna bezo ya mamafuta. Nimeona vya mingi, Mungu alinipitisha kuile mfasi juu nione vya mingi, nikie kukusaidia, nikie kukwambia mtoto wa Mungu, toka katika ile makanisa za hivyo, kutumia mafuta, kutumia mamai. Mungu haiko mubile vitu, kutumia mavitambala, kutumia mambabula, sijui mapudre, sijui aseme wanabatuma, aseme Mungu anasema mulete mabombo. Mungu wangu tusaidie, dunia imefika kumwisho. Kutuma mabombo ile yote mashimi mabitu mabitu mwa iko naambia muletelete. Sio watumishi ya Mungu, ni watumishi ya shetani. Mungu haiko mubile. Kama Mungu alifanyaka ule mtu akakamata akatema mate katika udongo akamutilia kumacho ule kipofu, na kipofu akaona. Mtoto wa Mungu alifanya nili moja, akufanya mara pili. Kuwa hangi na hiyo mambo biko wanapapatia. Shetani ameinama, ameinuka katika makanisa. Nimeona mingi waliharibu destiny yangu, wakaribu maisha yangu, wakachezea maisha yangu. Mtoto wa Mungu, watu ambao niliungana nao nikajua ni watu ya Mungu, kumbe ni watu ya shetani. Sasa Mungu akanishindia, Mungu akanipigania vita mpaka leo. Mtoto wa Mungu, vita ziaisha. Bangali wananitafuta usiku na mchana, biko wanatafuta ni roho yangu, wanatafuta kuniua. Juu ya nini? Juu niliwaonya. Juu ya nini? Juu Nilikatala, sikupenda kuwaingiana nao tena. Nikaona kama watu ni watu ya giza, lakini mpaka leo nakwambia hata hii témoignage niko nakuletea, najua ni vita nitapata, lakini naye ambaye alishinda pale yote Goligota. Biblia inatuambia katika maandiko inasema aseme silaha zote ambayo bata prepare juu yako hazitafaulu. Hazitafaulu sababu mi Mungu niko pamoja na wewe. Twende katika maandiko ya Mathayo. Utasikia gisi ndani ya maandiko Yesu alituambia juu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo, kuwa hange mtoto wa Mungu, acha usikuwe mtu wa kupenda penda mamiracle. Usikuwe mtu wa kupenda penda mamiracle. Miracle, mamiracle waseme juu ya maisha yako. Kuna tofauti gani na bafumu? Kule kubafumu, wafumu si ndio wanaambianaka mtu maisha yake. Bo wanakwambiaga lakini habana abaponeshaki. Na anaweza kukufanyia, sikia kisi wanafanyaka. Unaenda kuna kishida, kitatizo kunacho kikubwa. Yaani wanakuombea leo, kesho unasikia mzuri, miezi 1, 2, 3, 6. Nakupatia garanti miezi 6. Ile probleme ile inarudia. Biko na mafaso banafanyaka. Unakuta uko na kimgonjwa kimoja hivi, unaenda kwao, kitu watafanya, yao bashatambua, wanajua hiki kitu kilikukamata ni kiugonjwa kinatokea wapi. Bana kalme ile pepo. Kama ni kipepo cha ugonjwa, kama ni kipepo kilikukamata, bana kikalmaka. Sikia gisi wanafanyaka. Nimeona wengi mtoto wa Mungu. Bataambia hicho kimagonjwa wanakikalme. Kisha apre, wewe unaanza kusifu Mungu, unaanza juu ya nini? Juu waaminie. Unasifu Mungu, unatukuza Mungu, Mungu alinipona. Kumbe sio Mungu alikuponya. Bali kamata kile kipepo wakakifambia kikuache kwanza, kikupe amani kwanza muda kama ni mwaka au miaka 2, miaka 3. Kisha apre kitarudi. Na kitarudia, Biblia inatuambia sema pepo akitoka kwanza ye atokaki, ye anakuachaka kwanza kukutesa. Juu hapo biko na mamlaka, biko na autorite ya kukamata ile pepo kuyambia ikuache kwanza kukutesa. Inanyamaza, inakupa kwanza amani miaka 2 3. Ça dépend gisi walipatia ile miaka. Sasa Biblia inatuambia kama pepo akitoka, sasa tarudia rudiaka na saba saba. Sasa siku atarudia ile garanti walimupatia mtoto wa Mungu, utateseka double. Utateseka double mtoto wa Mungu, double. Na ukienda kubauliza watakwambia ulifanya zambi au uliomba mbaya. Kwa ange dunia tumefika kumwisho. Tumefika kumwisho dunia. Shetani ameingia makanisa. Yaani watoto ya Mungu, roho za watoto ya Mungu zinaharibishwa sana sana. Ishi maisha kujiombea we peke, tafuta maisha kujiombea we peke. Mungu anasema munite nitawaitika, hata kuitika. Hauna besoin uende utafute watumishi kwenda kukusaidia wakuombee. Utaenda kuikala kumikono ya watu ya giza. Utaenda kujitrouver mu makanisa ya bongo. Utaenda kuanguka mikono ya watu ya giza. Utaenda kuanguka makanisa za bongo. Watumishi ya shetani wako mingi. Naweza kukwambia 80 90% ni watumishi ya shetani. Waange mtoto wa Mungu, nimepita kule, nimeona vya mingi. Usikuwe victime kama mie. Gisi walinitesa mtoto wa Mungu. Niliteseka. Nasikia sasa niko na shida. Wale watu ambao nilikuwa naamini bakanikimbia. Walinikimbia mtoto wa Mungu. Wale ambao wanajiita ni watumishi wa hatari, bebiko na nguvu, benye watu mnaaminiaka. Benye unaaminia, banakwambia hicho kishida chako ni kigumu. Sikia, kuna shida kwa kweli. Kuna shida inaweza kumshinda Mungu. Kuna mambo ambayo inaweza kumshinda Mungu. Nikaelewa sasa, nikaelewa kama Mungu alinipitisha kwa hii mambo, jua nifunze. Anionyeshe kama usikwe unaamini mwanadamu. Una uwezo mtoto wa Mungu wa kujiombea. Una mamlaka wewe peke ya kusimama na kujiombea. Twende katika maandiko ya Mathayo. Mathayo anasema nini? Sura 27, 24. Yesu alituambia aseme nini? Mathayo 24, sura 24 mpaka 11. Inasema nini? Aseme lakini atakayevumilia. Ngoja tuseme, sorry. Watatokea manabii wengi wa uongo watakaowapotosha watu wengi. Njo nani hapo? Njo misio. Misio yao nabii wa uongo, batumishi ya bongo.
Mission yabo ni kwa kudévier destin ya batoto ya Mungu, kubonesha njia mubaya, kubebeba munjia ya jehanamu, kubabeba munjia. Unajua shetani kama anakia kukutafuta, abatafutaki mtu ana kitu, banatafutaka mtu mwenye kona kitu, njo mwenye banatafutaka. Mie abange nitafuta kama sina kitu, abange nitafuta, bange nitatia, bali nitafuta sababu wanajua huyu mtoto iko na wito wa Mungu na kazi iko nafanya, niko navumbua masiri za shetani, niko natosha masiri za shetani. Ni kama gisi walikuwa wananiambia kama nyamanza, funga kinywa yako, usifanye hii kazi yenye Mungu alitia ndani yangu. Unasikia? Sasa kitu chenye kilikuwa pale, ifale baniharibishie ile kazi Mungu alitia ndani yangu, ile wito wenye Mungu alitia ndani yangu, ifo baiharibishe. Njoo hii Biblia inatuambia katika hii maandiko, inatuambia seme watatokea manabii wa uongo watakapowapotesha watu wengi. Sikia, angalia makanisa cha siku ya leo, batoto ya Mungu bamebadévier, bamepoteza watoto ya Mungu. Ewa wanafikiri biko katika njia ya ukweli, kama gisi mimi nilifikiri kama niko kunjia ya ukweli. Sikia nikwambie, kumbe nikaenda kunjia ya watu ya giza mubaya. Unasikia mtoto wa Mungu, njia ya mubaya. Kama ingekuwa Mungu, kama mimi singekuwa mtu wa maisha maombi, sijui leo ningekuwa wapi. Saa hii roho yangu haingekuwa. Saa hii walikuwa washanisacrifier. Juu sababu walikuwa walinitosha kafara. Balikuwa washanitosha kafara nikufe, baniue nikufe. Na bainambia kama tutakukomesha, tutakuonesha kama si ni watu gani. Unasikia vile waliniambia? Lakini leo niko mzima. Haleluya. Hata vitu yote balikupangia, vyote walisema watakufanyia, vyote walishaka tamka katika maisha yako. Kama mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako, hakuna kitu chochote wanaweza kufanya. Basi kushitule mtoto wa Mungu, usisikie boga. Hata kuna mlozi ambaye kuna inuka na kusimama juu ya maisha yako kukuharibisha. Mie balinitumia mkuri. Kama unasikia mkuri, kitu kilikuwa kumgongo wangu, kilikuwa kama 100 kilo. Nilikuwa siwezi kutembea, nikitembea naumia. Naumia, niko nasikia kibuzito moya chini fetu sufri kinitese tu. Unasikia mtoto wa Mungu? Unajua ni vingapi washafanyia wengine? Mie nilipitia vile, ni vingapi benye mimi benye walinifanyia, benye waiko nafanyia wengine. Bahati yangu kwanza, Mungu anakamata ananitosha moyo manjia ya watu ya giza, ananitosha mwile njia, ananitosha, ananionyesha toka. Njoo maana ni mzuri sana kuwa na maisha ya maombi, mtoto wa Mungu. Kuwa na maisha ya maombi. Jiombee sana. Ombea watoto yako, ombea familia yako. Omba sana na ukue hange katika hiyo makanisa. Chagua kanisa gani utaingia. Chagua mtumishi gani utakuwa na kuombea. Mtumishi gani mwenyewe uko najikonfie. Mtumishi gani mwoko naambia maneno yako. Uangalie ukue hange. Shetani ameingia madhabahu. Pako watumishi ya shetani bako mingi sana pale. Na shida nyeko pale. Hautaona wanaandikiwa hapa aseme mtumishi wa shetani. Abaandikiwi. Hapana. Hautawajua kama roho wa Mungu akufunguli macho waone, hautawatambua hata. Biko mule mkanisa, labda ni rafiki yako, labda ni ndugu yako, labda ni mtumishi wa Mungu mweko najiita ni mtumishi wa Mungu, ule mweko unampatia confiance. Ulishaona watu, kuna watu wengine ukisema tu huyo mtumishi wake au pastere wake, ye anaweza hata kukuua. Balisha mu brainwash mkichwa pale. Ni kama gisi mie nilikuwa nawapenda. Yaani ulikuwa hauwezi kuwasema mbaya. Sababu gani? Balikuwa bashaharibisha kichwa changu. Baishaharibisha kichwa changu, yani nilikuwa naona evo kabisa wamemaliza, kumbe ni watu ya giza. Niliteseka mtoto wa Mungu. Nililia. Nilitafuta Mungu kwa aina yote. Sikuchoka. Batumishi nilikuwa natumania balinikimbia, lakini nilisimama nikasema Mungu. Nilisimama nikasema Mungu, vita hii naiacha mikono yako. Leo niko mzima napumua. Leo niko na amani. Leo unaniona niko hapa nakuletea ushuhuda wangu. Nilipita mbali mtoto wa Mungu. Niliteseka. Bali nitesa. Busiku nilikuwa silali. Walinitumia mapepo ya aina zote, za forme zote. Nilipigwa giza ile yenyewe wanasemaka aseme ngo karashika karashika, mnasikia ile mahistoire yote. Yote nilipitia, niliona mtoto wa Mungu.
Nimeiona. Watu ambao nilikuwa naamini ni watumishi ya Mungu, watu ambao nilikuwa naamini banafanya kazi ya Mungu. Na angalia ni maroho ngapi zenye biko nazo kule mwilo makanisa zao. Batoto ya Mungu, mtoto wa Mungu nakusi kuwa hangi hizo kanisa uko naingia, hawa watumishi mko mnajikonfie nabo, benye uko naambiambia maneno, kuwa hange. Kama uko na shida piga magoti, ingia kumaombi hata siku moja siku mbili, Mungu atakusikia. Haijalishi mpaka aseme ukweli mu maombi ya semene mzima, semene mbili tatu, hapana. Hata maombi wewe peke unanuia wewe peke katika roho yako, unaita Mungu na Mungu atakusikia. Ingekuwa kama mie sio mtu, siko mtu wa kuomba na wa kutumainia wale bapasere waniombee, ningekuwa wapi leo? Nakwambia ushuhuda wangu ni ushuhuda wa ukweli. Hakuna pasere wote alinisaidia. Sikuona, nakwambia bote walinikimbia. Balinikimbia nikabaki peke yangu. Nikatumania tu Mungu. Sababu Mungu anasema mwenye ananitumainia mimi sitamwacha kamwe. Katika maandiko ya Isaya, Mungu anaambia Isaya hata upite ndani ya maji mingi, oh, ya moto. Twende katika maandiko ya Isaya sura ya 41 tusikie Mungu aliambia Isaya nini. Hey, haleluya. Nilisimamia kuizo maandiko nikasema, Mungu ulimwambia Isaya hata upite katika maji mingi, Isaya upite katika moto mwingi, hautakuzuru, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Twende katika Isaya. Haleluya. Isaya inasema nini? 41. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni 43, pole. Inasema nini? Mungu anaambia Isaya hivi aseme, Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, haleluya, yeye aliwafanya enyi watu wa Israeli, asema, musiogope, maana mimi nimewakomboa, nimewaita kwa jina, nanyi ni wangu. Mukipita katika mafuriko ya maji, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Mukipita katika mito, haitawashinda nguvu. Mukitembea katika moto, hamtaunguzwa. Mwali wa moto hautawauguza, maana mimi ndimi Mwenyezi Mungu wenu, Mungu mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wenu. Nitaitoa nchi Misri iwe fadhili yenu. Haleluya. Biblia inatuambia yote uko unapitia, mtoto wa Mungu, yote ulipitia, labda uko unapitia mambo ambayo mimi nilipitia. Mtoto wa Mungu, Mungu anasema kama yote uko unapitia, hata upite kumaji mingi, moto mwingi, haitakuzuru. Mimi Mungu niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Usiogope mambo ambayo uko naongea juu yako, wewe walisema watakufanyia. Nimeona mkono wa Mungu. Mungu hawezi kutupa. Mungu anasema aseme wote mwananitumainia, mwenye ananiomba katika haki na ukweli na moyo mnyofu, mimi Mungu sitamuacha, na silaha zote ambazo ziko zinaungwa juu yako hazitafaulu. Mtoto wa Mungu, nilipita kwa mambo mingi, na hapo nakwambia in short, nimeona uchungu hiyo miaka 2. Maisha yangu ilikuwa giza. Yaani niliishi katika maisha ya giza. Niliishi katika maisha ya mateso miaka 2 yote. Wakati nikutana na watu, ukikutana na mtu mbaya, mtoto wa Mungu, maisha yako itakuwa mabaya. Ndio sinyi ya kwanza. Sinyi ya kwanza kukutana na mtumishi wa giza. Kitu anafanyaka, anakunyang'anyaga amani. Maisha yako sasa inakuwa sasa ya mateso. Nikaanza kuwa na mateso. Hautakuwa na amani. Sikia, Yesu akikuwa katika maisha yako, analetaka kitu kinaitwa amani. Ndio kitu cha kwanza Yesu analetaka, amani. Maisha yako inakuwaga ni amani, sababu unavaa utukufu wa Mungu. Uwepo wa Mungu unakufunika. Lakini wakati ukifunikwa na uwepo wa shetani, shetani atakuletea ni shida maisha. Shetani atakuletea tu ni matatizo. Utaishi maisha ya huzuni. Niliishi maisha ya huzuni, mtoto wa Mungu, hiyo miaka 2.
Niliona dunia inakuwa chungu kwangu. Bameniharibisha, bamenitumia mapepo za aina yote, za fome zote, njia zote walitafuta kuniua. Lakini Mungu hakuniacha, Mungu hakunitupa, sababu nilimtumainia, nikamuita. Mungu akupenda nikufe mu mikono ya watu ya giza. Mungu akupenda nikufe, sababu ningekufa mu mikono ya wachawi, watu ya giza, bangeenda kunifaire souffrir, kunitesa, kunitilize. Lakini Mungu aliniziwia, alinipigania vita mpaka leo niko na amani, niko na kimu, naniona sai, niko naongea, nimeona mkono wa Mungu. Mungu hakuniacha, hakunitupa. Mungu alipenda nipitie kule mambo nione, anifungule macho, anioneshe vitu vilikuwa vinapase mu makanisa. Nimeona vya mingi sana, vya mingi sana. Na wale watumishi ambao unaonaka biko wanautilize madawa ya kishenzi, ma tradition medicine, kuwa hange. Mungu ni Mungu wa naturel, hana besoin ya madawa za kishenzi. Kweli madawa ya kishenzi iko, lakini bia mingi sana ukiona watumishi biko wanautilize madawa za kishenzi, ukiona wale watumishi wanaanza kuambia kamata mai uiname, ukamate chumvi, bale sio watumishi, mtoto wa Mungu. Mungu akwaki iko na raporo gani ya kuinama? Wende ukamate Mungu anasasa uiname. Jua nini? Hivyo vyote eske Mungu siko Mungu naturel. Mungu naturel, Mungu wakati mimi nakwambia sijui sisi tutaelewa haya watoto ya Mungu. Bakwambie unaona kitu cha kwanza ifale wakamate bageuze akili yako juu ukubali uitike. Koma tu wanaweza kuambia kamata mai wende uiname. Bataanza kuambia kamata mai wende uiname. Kamata mafuta ujipakale. Sijui kamate mai umwange na mafuta umwange mai ukoge. Mbele usiku ulale kamata ile mafuta ujipakale. Ile mamafuta biko wanawapatia unajua fasi inatokaka. Mamili za watoto yenye baliua. Zinatoka mamili za bafu ba maiti. Mwakwe hange. Na watumishi kwa wanautilize mafuta, wanautilize mamai, wanautilize vitambala, wanakuambia uvale iwe vitambala. Kamata hicho kitambala ndio utakuwa unaomba nacho. Hivyo kabisa ni vitu ya giza. Kuna tofauti gani ukienda kwa mfumo? Ukienda kwa mfumo anakuambia leta kitambala cha Marekani. Njoo hiyo yenyewe biko wanafahamu makanisa leo. Biko wanatumia jina la Mungu lakini ni bafumu. Ukienda kule wanakutuma kuku, kuku nyeupe. Ukienda kubafumu wanakutuma mbuzi. Ukienda kubafumu wanakutuma sijui mawembe. Njoo vile. Banakutuma sema leta drink. Bana kamata drink, mtoto wa Mungu kwa ange. Mwache ile kabisa ile mambo ni ya buchafu, mambo ya giza. Mungu haiko mubile vitu, Mungu haiko mu mabombo. Ase kamata ile bombo, leta bombo. Mungu anasema leo mulete mabombo. Niliona vya mingi mtoto wa Mungu. Mbombo, biko na raporo gani bombo? Sweet. Mungu anasema leta bombo. Ase mkamate bombo, ye sasa yo watu banakamata zile mabombo wanaziombea. Kisha wanaambia mkamate ile mabombo aseme muzikule sasa. Ase njoo maisha yenu itakuwa butamu. Vitu gani? Vitu gani? Mufungule macho mutoke kabisa. Kuwa hange kabisa. Bia atenda kuwapakala mapepo, wataenda njo kubatia njo ile unakuta shida ulikuwa nayo. Kama ulikuwa na pepo wao watatia 100. 100 mu maisha yako, batakufesu fru utateseka. Hata kale kanyota kulikuwa nako batakunyang'anya. Hata ile nguvu za Mungu ulikuwa nazo banatoshaka. Mtoto wa Mungu alininyang'anya nguvu za Mungu. Bali nitosha. Nakwambia. Na nilikuwa naendelea kumtumikia Mungu sina habari. Kumbe bashatosha zamani. Mtu anaweza kumtumikia Mungu, unafanya kazi ya Mungu, unahubiri, lakini bashatosha uwepo wa Mungu ndani yako zamani, ushaenda. Unakuwa tena huko unahubiri watu hauna tena furaha. Balitoshaka. Ndio kitu cha kwanza. Lazima batoshe ile uwepo wa Mungu. Lazima batoshe ile destin ya Mungu. Lazima batoshe ile apele ya Mungu ndani yako. Baitoshe, bana kutoshaka, kisha njoo banatia giza. Wewe unabakia tu unahubiri pale, unapiga piga mdomo, kumbe bashabeba vyako vyote zamani, hauna habari. Jua nini? Sababu nilikubali kukubali kuungana nabo. Nimekubali kwenda kuyo kumamulima waniombee, na nilikubali wanitie mikono yangu, mikono yao kukichwa changu. Usitike. Kila mtu atakuwa anakutilia mikono. Mule kule kutia mikono ndio mikono nakutia mapepo.
Njo bana invoke sa mapepo maisha yako. Kama ulikuwa na pepo moja watatia ni saa, utateseka, utaona maisha yako inakuwa mabaya tena zaidi. Njo sinya ya kwanza ya kuona kabisa kweli hawa watumishi sio watumishi ya Mungu, nimeenda kukutana na watu ya giza. Mtoto wa Mungu, kuwa hange, kuwa hange, acha hawa manabii wa uongo. Hapana kupenda maprofesi sana. Unajua chile wanakupatiaga, wanatupatiaga sie juu tunapenda batabiri sana kwa maisha yetu. Hauna bezi ya kutabiriwa, uko na bezi ya kufungulivu. Batakutabiria, batakutabiria, wanasemaga ni kama si mfumo unaenda kwa mfumo, atakwambia kine hatunzaji, hautapona. Nayo ni vile vile batatabiri, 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 bakutabiria maisha yako, lakini hakuna uponyaji, hakuna uponyaji. Mtoto wa Mungu, kuwa hange na manabii. Njoo ushuhuda wangu hapa. Kwanza hapa na usema tu ni fupi. Ni mambo mingi nilipitia, mambo mingi tena magumu, tena mambo ya kuhuzunisha. Yaani wakanivalisha pepo ya maske katika maisha yangu, nikawa mzee, niliteswa. Niliteswa mtoto wa Mungu, mwili ukabadilika, kila kitu, yaani bakaniharibu. Lakini nakwambia Mungu tunaombaka. Haleluya. Mungu ana uwezo, mamlaka. Alimwanga damu yake kwa sababu ya mimi na wewe. Ile damu ilifanya kazi katika maisha yangu. Ile damu ndio ilinifungula. Ile damu ndio ikaenda kunitakasa. Ile damu ikaenda kuharibisha vitu vyote ambayo walitia mwili yangu. Ile damu, moto wa Mungu kashuka ukachoma. Niliendelea kuomba, niendelea kuita Mungu, niliendelea kumulilia Mungu, kumuonesha Mungu, nikamwambia Mungu, justice yako inuke, simame juu yangu. Mbingu zikanitetea, justice ya Mungu ikasimama juu yangu. Mungu akaniokoa, Mungu akanifungula. Wakati walibeba kumilima, walifunga maisha yangu, bakaharibisha maisha yangu, maisha yangu wakaidevie, yani kule kumulima wakafunga, yani bakufe tu souffrir. Njo kazi ya watu ya giza, biko pale kumakanisa kuharibisha maroho za watoto ya Mungu. Manabii wa uongo biko pale kukanisa kufunga watoto ya Mungu, kuharibisha madestiny yao. Mazababu ikapandwa juu yangu, bakanitosha kafara. Mazababu mtoto wa Mungu ikapandwa juu yangu, bakasema maneno mabaya juu yangu. Haleluya! Kumbuka Balamu na Balaki wakati walikuwa wanatafuta kulani watoto wa Israeli, unajua kitu kilipase pale, walikuwa kila siku wanajikuta wanambariki, walikuwa wanaenda saa wote kwenda bakapanda madhabahu juu ya kusema babalani, lakini wakati yote walikuwa kipanda ile madhabahu, walikuwa wakitosha masadaka zao za giza kwenda kulani Israeli, walikuwa wanakuta wanabariki. Mtoto wa Mungu walinilani, walituma maneno zote za aina yote juu yangu. Haleluya. Oh, bakasema mabaya juu yangu na wakanambia kama utasufiri, utateseka. Juu ya nini? Nikiwa kuwapigia magoti. Bakanambia sema siku moja kia kutupigia magoti, nikasema mimi, nikasema vyote mtanifanyia, Mungu wangu aliyekuwa hai, mukikia kunitafuta mutapigana na Mungu wangu. Ndio kitu neno ya mwisho nilisema. Sikia, laana zote ambao walikuwa walitia katika maisha yangu, Mungu akazigeuza kwa baraka. Haleluya. Maneno machafu yote waliongea juu ya maisha yangu, matamko yote walitamka wakaongea, ikukuwa na mamlaka. Mazababu walipanda juu ya maisha yangu, mazababu yote kaharibishwa. Mungu akaenda kuharibisha, akatuma malaika wa upanga na kwenda kuharibisha ile mazababu yote kaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Nawe nakuombea siku ya leo, mazababu yote ya giza wamepanda juu ya maisha yako, mazababu yote ya shetani yote imepandwa, maneno ambayo walitamka wakaongea juu ya maisha yako haina mamlaka katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto na malaika wa upanga wa moto kwenda kuharisha ile masababu yote wamepanda juu ya maisha yako, matamko, maneno mabaya. Oh Yesu Kristo wa Nazareti, kwenda uharibishe na kuchoma. Sikia sasa, mtoto wa Mungu, wakatamka maneno machafu, balitamka maneno niteseke, niangaike, maisha yangu nikuwe mtu wa kuhangaika. Lakini Mungu wa Israeli, mfalme juu ya wafalme wote wa dunia, ule ambaye aliitika kateseka juu yangu, ule ambaye aliitika katukaniwa, akasulubiwa, akaacha mbingu, akaacha mbingu, akakuya kunikufia, Akaitika kuteseka juu yangu, bakamsulubisha. Haleluya! Alitika kateseka juu yangu. Kuteseka kwake, kupigiwa kwake, kuzarauliwa kwake, kutemewa kwake mate, mimi nilipata kuokolewa. Justice yake kasimama, ikainuka juu ya maadui zangu. Nami siku ya leo nakuja kukuombea mtoto wa Mungu, acha justice ya Mungu isimame. Justice mbingu zikutetee siku ya leo. Ile yote ambayo walifanya katika maisha yako ikuwe sans effet katika jina la Yesu Kristo. Tunaye ambaye alishinda yote pale Goligota, hana uwezo, amemnyang'anya ufunguo mamlaka. Wachawi wana mamlaka juu ya maisha yetu, wachawi wana mamlaka juu ya maisha yako. Mapepo watu wa giza hawana mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Nimeona Mungu. Mungu wetu ni Mungu mzima. Nimemuona katika maisha yangu. Mungu akainuka, kasimama, kanipigania vita. Mungu nilikuwa namkumbusha, kumbuka ahadi uliniambia kuwa nitakutumikiaka. Nikumbuke nilikuwa nalia naomba kila siku usiku na mchana, nipiganie hiyo vita. Nilikuwa nafanya maombi ya siku semene mzima, sikuli sikunywi, mtoto wa Mungu, niko nalilia Mungu, lakini Mungu akasikia kilio changu. Mungu akaona mateso yangu. Mungu akaona kuonelewa kwangu. Mungu akaona gisi wananitesa, mambo waliongea juu yangu. Mungu akainuka kasimama, bendera yake ya ushindi kasimama. Mungu akanipigania vita. Leo niko mzima. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sababu Mungu akupenda aniache nibaki mu mikono ya wachawi, mikono ya watu ya giza. Mungu akupenda roho yangu bende bende waiharibishe. Mungu akaokoa roho yangu. Mungu akafungula roho yangu. Walikuwa walifunga roho yangu, walikuwa walifunga wakaizika. Yaani ulikuwa unaniona mimi mtu siko, balishanibeba zamani siko. Haleluya. Kumacho ya kiroho Mungu akikufungula macho kuniona mimi, hautaniona kama mimi njoo ni ule. Balishabeba ule mie wa kweli, balibebaka. Haleluya. Nilipita kwa mambo mingi sana mtoto wa Mungu. Nimeona mkono wa Mungu. Nimemuona Mungu. Mungu atupaki mwenye anamtumainia. Na we Mungu atakutupa. Ukwe hange hizo makanisa uko naenda. Toka mwizo makanisa. Batumishi ya shetani wameingia katika makanisa, biko mumazabahu ya giza. Bameisimama. Mungu haiko tena makanisa, aishatoka. Kuwa hange. Usitike hiyo mamafuta. Kwa nini uko unaitika mtu wa Mungu mamafuta, ujipakale mamafuta? Uko unajua hiyo mafuta inatoka wapi? Hiyo mama ilikuwa wanawapatia mu makanisa. Kule kwa nilikuwa kule kwenye yao watu wenyewe nilikuwa najiungana nao, balikuwa wanachinjaka kila siku, kila siku apre makanisa zao zikimalizika. Balikuwa wanachinjaka nani kuku. Chinja kuku ni sacrifice. Pale balikuwa wanasacrifice watu bebiko mule pale. Balikuwa wanakamata bana beba, unajua balimbeba kumulima na mimi. Na balikuwa wanabeba beba wengine kule. Banaenda kuwatosha kafara. Watu hawajui. Ndio maana watu biko nateseka. Makuku biko wanakula vipande vipande. Patia huyu mtu anakula. Paka na bauliza biko na raporo gani ya vitu ya Mungu? Saa yote ni ba malaika ba malaika. Baka na bauliza, oh ba malaika wataikala mumwili yako. Mimi nawaambia malaika na ikalaka kumwili ya mtu kweli? Watoto ya Mungu, mkisikia watu batumishi ya Mungu wanasema malaika, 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 sauti ba malaika batakuya, ba malaika. Sikia nikwambie, ba malaika ni batumishi kama mimi na wewe, tuko batumishi ya Mungu. Na yao malaika ni batumishi ya Mungu. Ba malaika ni ba messenger, ni batumishi. Ba malaika wao peke wanatumwaka, ni kama gisi na sisi tunaenda kutuma kwenda kuhubiria watu. Njoo gisi, njoo kazi ya ba malaika. Ba malaika nikabauliza sasa, ba malaika wanaweza kuikala mumwili ya mtu? Ba malaika hawezi kuikala mumwili ya mtu. Habikuwaki. Ukisikia mtumishi kwa anakuambia malaika, ba malaika, Mungu atakupatia malaika mtumike na bongo. Hauna besoin ya ba malaika, kuna besoin ya Saint Esprit, Roho Mtakatifu. Ba malaika ni watumishi, ni watumishi ya Mungu. Wao kuna besoin ya watumishi. Mkwe hange. Ukiona wale watumishi wanasema sote wa malaika, wa malaika ni malaika za giza. Haleluya. Ba malaika wa giza zile ba malaika wanakulaka. Bana niambia aseme walikuwa wanakula na ba malaika. Ase wakati walikuwa wanakula chakula walikuwa na ba malaika wanakula. Nikawauliza mu maandiko biko wapi kama ba malaika wanakulaka? Ba malaika bakulaki, ba malaika ni ma spirit.
Unasikia bananambia, bananibeba katika maandiko, bakanambia kule mahali kwenye ambayo kuna mtumishi ambayo wa malaika walimtokea, ilikuwa ni Gideon. Bakamtokea bakamwambia, akisha akamwambia kama kweli kama mko wa messenger wa Mungu, basi Mungoe kwanza niende bapigie. Ile njoo verse walinipatiaka. Na ile ingine ambayo wakati Abrahamu alikuwa anaikala chini ya muti, akaona malaika wanakuja wakati walikuwa wanaenda kuharibisha Sodoma. Biblia inasema nani Moize Abrahamu akaambia mke wake tayarishia chakula. Biblia inasema wakakula. Njoo verse banatokisha pale wanakuonesha. Yaani kupumbazisha watoto ya Mungu. Bananipumbazisha. Na mimi nikasema hapana. Ba malaika bakulaki. Pourquoi ba malaika watakula? Akili wanakuonesha ba malaika kuwa hange mtoto wa Mungu. Kuna masinye fulani fulani tutasikia vitu ambavyo watakuwa nakwambia saa yote. Ba malaika bana nipatia ma verse. Mungu anasema soma hapa. Ukisoma verse haina rapport. Sasa ni explique verse inafanya inasema nini? Kwa ange nikafungwa macho. Usiingie kumutego wenye mimi nilingiwa. Usikuwe victime mtoto wa Mungu. Mungu anapenda siku ya leo nikie kufungula macho na kukonesha utoke katika ile makanisa zile. Toka katika yao watumishi ya bongo. Ukwe hange, tafuta uso wa Bwana, tafuta Mungu. Muite Mungu atakusikia. Acha kwenda kule kubatumishi sijui nini kumachumba maombi yenyewe watu hata hujui. Unasikia fasi teko niko wanaita Mungu, wanaita Mungu, wanaita jina la Yesu, unaingia kule kote. Kwa hange. Na mimi nilikuwa kama we. Na mimi nilikuwa napenda kusikia sikia, nikisikia tu mtu tu wanaita tu jina la Yesu na mimi kanisa tu mie huyu. Kumbe kule kwa kunaenda njoo kuna jikogote. Njoo maana tuko tunapata maproblemu maisha. Njoo maana kunapata maproblemu mingi sana ujue hiyo maproblemu kuna tokea. Hiyo makanisa kuna ingia ingia. Hiyo mama chumba kuna ingia ingia. Hao watumishi kuna jikonfie. Kesho ukue huku, kesho ukue huku, kesho ukue mtumishi fulani. Uko na watumishi kama 20 bako wanakuombea. Haujui nani mweko na oh, Mungu tusaidie vraiment. Batoto ya Mungu mfungule macho. Tumefika kumwisho. Ibilisi ameinuka makanisa. Ibilisi amesimama makanisa. Shetani ameinuka makanisa. Watoto ya Mungu iko naharibisha maroza watoto ya Mungu. Watoto ya Mungu wameharibishwa. Nikiangalia Mungu alinifungula macho akanionyesha gisi mambo walikuwa wanafanya. Ni maroho ngapi mwayo kanisa hiyo wao watu waliharibisha. Batoto wadogo walikuwa wanaharibisha. Kule watu wabazalaki, kule watu wanaenda kufunguliwa, bana kufungiwa. Bana waambia seme mutoshe franga, kesho Mungu atawapatia babwana. Paka bulileo watoto ya wanamke, watoto wadogo bayapataka babwana mpaka bulileo mtoto wa Mungu. Oh, haleluya. Shetani hapanaki, shetani ni mharibifu. Anakupatia vitu ambavyo vitakutosha yasho. Hata kikupatia ni vitu vya short time. Na kikupatia shetani anakulombaga huku. Mukwe hange, tumefika kumwisho. Mutafute uso wa Bwana we peke yako. Ikala munjua maana mimi nasemaka. Kama ukiona kama unaona masinyo unaona ikatoka. Mungu anasemaka. Mungu anasemaka. Na Mungu yuko anakuja kuharibisha. Naenda hasira ya Mungu itakia kushuka juu ya watumishi ya bongo. Niliteswa mtoto wa Mungu. Njoo ushuhuda wangu ambao nilipitia. Miaka 2 nilitesa. Maisha yangu ilikuwa ni kulia na kulia. Haikukuwa na raha, maisha yangu kakuwa uchungu, mambo mingi kaharibika mpaka leo mtoto wa Mungu. Kuna mambo ambayo iliharibika. Ni lazima mpaka leo niko naomba Mungu endelee kuitengeneza. Na Mungu anaenda kuitengeneza, kurenouveler pole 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 pole, sababu nilipatia nafasi shetani kuingia kwa maisha yangu. Shetani akaingia kweli. Nimeona shetani, nimeona shetani kabisa na macho. Bachawi bakaingia maisha yangu bakaniharibisha. Nikakuwa na vita ya kiroho na kimwili. Nilipiganisha kwanza kiroho, kiroho wakanishinda. Bakanishindwa. Bakasema acha tumupike sasa kimwili. Ndio hicho kitu walinitumia kumgongo. Nilikuwa na kitu nakwambia mtoto wa Mungu, kilikuwa kinaniface souffrir. Kilikuwa kinanitesa. Nilikuwa siwezi lala, nikianza kuomba hivi, hicho kitu kinaanza lalamika. Hicho kitu kumgongo kinaanza kunitesa. Nateseka nikikwambia mimi nakiona, lakini wao utakiona. Nakwambia angalia kitu kwa mgongo wangu, wao utaona. Bakanitendea hiyo mambo. Batu ambao wanajiita ni watumishi, banakamata Biblia, wanasoma Biblia maandiko na wanaenda kumilima. Acha kwenda kuyo mamilima. Hiyo mamilima mko mnaenda. Kuna wamalaika ambaye shetani aliangukaka nabo. Bamwa walianguka kumilima, bangine bakaanguka mu bahari, bangine bakaanguka fasi mingi mingi partout.
Sasa kule mumamilima mko mnaenda, njoo kule kumamilima mko mnasikia ma presence ya Mungu, mnatetemeka, kumbe mapepo yuko nabaingiza. Mkuwe hange. Sijasema kama milima yote ni ya shetani, lakini majority mingi sana isha kwa ya shetani. Kuko mashetani kule na ikala. Mwache kwenda kumamilima kule. Mimi nilienda kumulima kuomba Mungu, kumbe naenda kujikokotea njoo Balaamu maisha yangu. Haleluya. Njoo ushuhuda wangu, siku ingine tutaongezea tena. Ni ushuhuda mrefu sana. Leo nafanya in short juu ikusaidie nawe mtoto wa Mungu. Ufungule macho toka mu ignorance.
Promover TV, a home of testimonies.